Wana Makambale hoye! CCM hoye! Chama cha Mapinduzi tumekuja kuzungumza nanyi wananchi wa Namakambale kwa lengo la kutaka kuwaombeni kura siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu. CCM hoye! Kuwaombeni kura tatu. Kura ya kwanza kwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais. Kura ya pili ni kwa ajili ya mgombea wetu wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi mama yetu Sikudhani Yasini Chikambo, na kura ya tatu kwa diwani wetu wa kata ya Namakambale Bwana Wadali pamoja madiwani wengine katika kata zao. CCM hoye! Namakambale hoye! Naomba niwaambie wananchi, naomba niwaambie wana Makambale, swala la uchaguzi, swala la maamuzi ni swala la msingi na ni muhimu sana. Sisi Chama cha Mapinduzi tunazungumzia mafiga matatu. Tunasema mafiga matatu kwa sababu mkichagua mafiga mawili na kuacha figa moja, mkichagua figa moja na kuacha mafiga mawili, hamtopata maendeleo yoyote kamwe. CCM oye! Kwa sababu serikali zetu katika nchi yetu ya Tanzania tuna serikali ngapi? Mbili. Tuna serikali za mitaa ambazo ziko chini ya wenyeviti wetu wa serikali za vijiji na mitaa ambao tumewachagua mwaka jana, lakini vile vile serikali za mitaa zipo chini ya halmashauri ya wilaya husika, kwa maana madiwani wetu. Na serikali kuu ni ile ambayo kiongozi mkuu ni rais, waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. CCM hoye! Hadi sasa kabla ya uchaguzi, wenzetu wa ACT hadi sasa wana mafiga mawili ambayo yanagombea nafasi za uongozi. Figa lao la kwanza linalogombea ni jimbo kwa maana ya mbunge, na figa la pili ni madiwani kwenye kata husika. Nasema hivi kwa sababu wao kwa sasa hawana mgombea urais. CCM oye! Na hapa nataka mnielewe vizuri, nataka mnielewe vizuri. Viongozi wetu kwa maana serikali za mitaa, ngazi ya awali kabisa ni kamati za maendeleo za kata, ambako huko wanaingia wenye viti wa vijiji, watendaji na madiwani wao wakiwa ndio wenyekiti wa hiyo kamati ya maendeleo. Kazi kubwa ya kamati ya maendeleo ya kata ni kukaa na kuibua kero na changamoto katika maeneo husika na kupeleka ngazi inayofuata ambayo ni ngazi ya halmashauri. CCM oye! Ngazi ya halmashauri ni kule juu ambako wanaingia madiwani pamoja na wabunge wa majimbo husika kwenye halmashauri husika. CCM oye! Kwa hiyo full council nayo pia inajadili na kuchakata changamoto na kero mbalimbali ambazo ziko kule kwa wananchi kwenye kamati za maendeleo za kata. Full council kero hizo, changamoto hizo inapeleka bungeni ambako wanakwenda wabunge nao wanajadili na mwisho wa siku wanamfikishia Mheshimiwa Rais ambaye atatoa maamuzi ya kushusha mafungu kwa ajili ya kujenga madarasa, madaraja, barabara, maji, umeme na kadhalika. CCM hoye! Kwa maana hiyo wenzetu wa ACT kwa sasa kwa kipindi hiki cha mwaka 2025 kwenda 2030 hawatokuwa na kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais ambaye atapokea changamoto hizo na kuwashushia mafungu kwa ajili ya kuzitoa changamoto hizo. CCM hoye! Nimetaka niseme hilo liwaingia akilini muweze kutambua kuwachagua madiwani wanatokana na ACT, kuwachagua wabunge wa ACT ni kupoteza muda bure. CCM hoye! Na Makambale hoye! Jambo la pili, ndugu zanguni, toka nchi hii tumepata uhuru mwaka 61, kipindi pekee ambacho serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais ambayo imefanya kazi kubwa Kuliko awamu yoyote ni awamu hii ya sita. CCM oye! Na tukumbuke kwamba marais wote waliopita, rais wa kwanza ameongoza takriban miaka 24, hayati Julius Kambarage Nyerere. Awamu inayofuatia ilikuwa awamu ya Mzee Ruksa Mzee Mwinyi ambaye aliongoza kwa kipindi cha miaka 10. Awamu iliyofuatia ya tatu ikawa awamu ya Mzee Mkapa marehemu ambaye aliongoza kwa kipindi cha miaka 10. Awamu iliyofuatia ilikuwa awamu ya JK ambaye iliongoza kwa kipindi cha miaka 10. Awamu iliyofuatia ilikuwa awamu ya tano ya marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye iliongoza kwa kipindi cha miaka 5, miaka 6 kasoro. CCM oye! Mgombea wetu wa urais wa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ameongoza kwa kipindi kifupi cha miaka 3 na nusu. CCM oye! Miaka 3 na nini na nusu. Lakini kwa kweli tuseme katika kipindi cha miaka 3 na nusu ambayo imeongoza, kayafanya mambo makubwa kuliko wengine waliotangulia ambao walikuwa marais wa kipindi cha miaka 10. CCM oye! Nyinyi wenyewe mashahidi, mnaona kipindi cha miaka 3 yamejengwa madarasa mengi sana. Kipindi cha miaka 3 zimejengwa shule nyingi sana. Kipindi cha miaka 3 zimejengwa vituo vya afya, zahanati na kadhalika. Wenyewe mmeona. Na nasema ya ukweli ya uongo, ya ukweli ya uongo, na wenyewe mmejionea. CCM oye! Anapita huyu Mshaibu anawadanganyeni kuzungumzia stakabadhi ghalani, na atakapokuja Sikudhani Chikambo atazungumza. Ndugu zanguni, kipindi hichi ndicho kipindi pekee ambacho serikali yetu Mheshimiwa Rais anatuletea ruzuku ya pembejeo, na kwa 90% ya wakulima wa wilaya ya Tunduru ni wakulima korosho. Wilaya yetu ya Tunduru korosho nasema kwamba ndio dhahabu ya wapi? Ya Tunduru. Mnaona namna ambavyo anawajali. CCM oye! Na Makambale oye! Ndugu zanguni, muda hautoshi, muda ni mchache. Naomba hayo ambayo nimeyasema muyapime. Kila mtu mwenye akili timamu anayapima yale ambayo yanazungumzwa na vyama vya siasa wakati wa kuomba kura, si ndio jamani? Kwa naomba sisi wote ambao tunakuja hapa mtupime, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi mnatupima mkiwa tayari mna mambo ambayo mmeshayaona, mmeyashuhudia, tumeyafanya. Lakini wenzetu wanakuja kusema mambo ambayo nyinyi wenyewe mnatambua kwamba haya ambayo wanasema kwa ajili ya kuomba kura tu, lakini kwa dhati ya moyo uwezo huo hawana. Na Makambale hoye! Sasa kwa muda huu ndugu zanguni, ndani ya chama chetu tuna utaratibu mzuri wa kuwachuja wanachama wetu, na mwisho wa siku vikao vinaamua kumsimamisha mwanachama mmoja aliyegombea aidha kwenye udiwani, aidha kwenye ubunge na kwenye urais vile vile. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tunduru tulikuwa na jumla ya wanachama waliogombea nafasi ya ubunge wapatao 21. Wapatao 21 kwa jimbo la Tunduru Kaskazini na jimbo la Tunduru Kusini. CCM oye! Baada ya kuketi vikao vya kamati kuu kwa jimbo la Tunduru Kaskazini, waliteuliwa jumla ya wanachama wapatao 5 kwa ajili ya kuja kujinadi kwenye mikutano ya hadhara kwenye kata, ili mwisho wa siku wanachama wa mikutano hiyo waweze kutoa maamuzi. CCM oye! Kura zilipigwa. Mwisho wa siku halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ikamteua ndugu yetu Sikudhani Yasini Chikambo aliyeshika nafasi ya pili kuwa ndiye peperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Tunduru Kaskazini. Lakini kwa maana ya kura aliongoza ni ndugu yangu Abdulkadiri Ali Isa. CCM hoye! Na huu ndio katibu wa chama. Mnakumbuka mwaka 2020 Mama Chikambo aligombea, si ndio? Aliongoza kwa kura, si ndio? Lakini chama vikao vikamteua aliyekuwa wa pili. Kwa hivi sasa huyu Abdulkadiri huyu inawezekana ndio mbegu ya 2030. CCM oye! Na Abdulkadiri ameamua kuja kusapoti mteule wetu Sikudhani Yasini Chikambo kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi tunashinda. Sasa tunatambua wagombea hawa walikuwa wana wapambe wao, si ndio? Kwa hiyo katika mchakato ule wale wanachama watano walioteuliwa kulikuwa na jumla ya makundi yapatayo 5, kwa maana kila mgombea alikuwa na kundi lake. Sasa amekuja Abdulkadir hapa Kuzungumza nanyi na kusema yuko pamoja na Sikudhani Yasini Chikambo kuunga mkono kuhakikisha tarehe 29 mwezi wa 10 CCM tunapata kura za nini? Za kishindo. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna wapambe huko wapo na Abdulkadir Ali Issa mpaka leo na kinyongo, sasa mwenyewe kabisa yuko hapa, mwenyewe kabisa yuko hapa, amekuja kuondoa sintofahamu hiyo. CCM hoye! Ndugu yangu Abdulkadir, naomba uje usalimie.
CCM oye! DJ piga moja kidogo nicheze kidogo.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara, yameremeta.
Mbona mfurahi jamani?
Mama Samia inang'ara ng'ara, ona mama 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 rais wetu chama mama amiri jeshi mkuu mama mama ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji nchini kwetu wanafika. Demokrasia ni siasa ya kuridhisha, biashara ona zinauzika, zinakwenda uonevu wa misongo mingi kaweka safi, shule kwa zahanati.
Asante, asante, asante sana. Ndugu zangu, kukutana na nyinyi ndugu zangu wa kata ya Namakambale, kama ambavyo nimetambulishwa kwa majina, naitwa Abdulkadir Ali Issa, mtoto wa Tunduru. Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana ndugu zangu wa kata ya Namakambale na Tunduru Kaskazini kwa ujumla, na nakishukuru Chama cha Mapinduzi CCM wilaya, nashukuru CCM mkoa, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa na halmashauri kuu kwa ujumla. Nilibahatika kuteuliwa nikiwa na miaka 27, lakini kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM taifa wakaona nafaa na tosha katika wale watiania waliopambania nafasi ya ubunge. Ndugu zangu, historia siku zote imeandikwa na itakuwepo na haitafutika kwamba nilibahatika kupata kura 3485, kura ambazo ni imani kubwa sana ya wana CCM walioonyesha juu yangu. Lakini ndugu zangu, nimekuja mbele yenu ndugu zangu wana Tunduru, nimekuja mbele yenu ndugu zangu wa kata ya Namakambale kuambia Abdulkadir Ali Issa ni mwana CCM. Nimekuja kuwakumbusha wazazi wangu kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa sana chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, amefanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Sasa ndugu zangu, kazi yetu iliyokuwepo mbele yetu ni kutiki kwa Chama cha Mapinduzi. Wapo ambao walikuwa wanatamani kutuona tunagawanyika kama Chama cha Mapinduzi, lakini nataka niwaambieni ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ahadi za mwana CCM zinasema, nitasema kweli, fitna, uongo kwangu mwisho. 2020 Sikudhani Yasini Chikambo alishinda kura za maoni, alipata kura 480, wote tunafahamu. Lakini leo hii Chama cha Mapinduzi kimempa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, twendeni tukamuunge mkono Mheshimiwa Sikudhani Yasini Chikambo. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini twendeni tukamuunge mkono Wadali. Wadali namfahamu, ni kakaangu, miongoni mwa madiwani makini sana. Ukiniambia nikutajie katika watano, basi Wadali naye yumo. Twendeni tukatiki kwa Wadali, lakini kipekee kabisa twendeni tukatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Twendeni tukamchague Mama Samia Suluhu Hassan ifikapo tarehe 29 Oktoba, tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nyinyi mmeumia na mimi nimeumia, mumeumia sana, lakini nataka kusema maumivu yetu tukayaoneshe kwa kutiki kwa Chama cha Mapinduzi. Mkigawanyika ndugu zangu, wale ambao wanasema Chukia Abdulkadir Ali Issa hajateuliwa, mkienda kuchagua sehemu nyingine mtakuwa mmenigharimu. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Ado Shaibu, sisi sote tunamfahamu. Nilikuwa nafuatilia kampeni zao, alikuwa anasema Chama cha Mapinduzi wamejichanganya mwaka huu. Tunamwambia Chama cha Mapinduzi hakijajichanganya, wewe ndio umejichanganya. Chama cha Mapinduzi kitakuwa ngome imara kwa Tunduru Kaskazini. Ndugu zangu, tusidanganyane. Chama cha Mapinduzi kinaenda kukamata dola 29 Oktoba, na insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu tunaenda kushinda kwa kishindo. Ndugu zangu, nataka niseme machache. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ukiisoma kwa ukamilifu ni kusuluhisha matatizo makubwa ambayo yalikuwa yanatukabili wana Tunduru Kaskazini. CCM oye! Kuna maeneo kama kilomita 318 za lami, maeneo mbalimbali, shule, atakuja kueleza mama yangu Sikuzani Chikambo, maeneo mengi ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeyazungumza na inaenda kuyatekeleza. Na waombeni sana ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa, Oktoba tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Upinzani ni kama sumu. Kuna mtu ameshawahi kuonja sumu hapo? Kuna mtu amewahi kuonja sumu? Sasa ndugu zangu, tusidanganyike, tusiadaike, tukichague Chama cha Mapinduzi, tukampe heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukienda kumchagua kwa kura nyingi, ndipo Mama Samia atasema katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kutekeleza kwa kishindo. Ndugu zangu, tutapata mambo mengi mazuri. Ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo mama yangu Chikambo amekabidhiwa. Tutapata maji, tutapata shule, tutapata barabara za lami na changarawe, tutapata umeme katika vitongoji vyetu, tutapata kila neema ambayo tunaitaka na ambayo tunaiota siku zote. Kilimo chetu kwa maana ya korosho bei itakuwa nzuri, mbaazi bei itakuwa nzuri. Tushawishike ndugu zangu kukichagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kuna mwenye swali hapo? Kuna mwenye swali? Jamani, tutamchagua? Tutampa? Mmemuona? Mmemuona? Kwa waliosema Abduli afiki atiteje ngaika, Abduli ngaika. CCM oye! Basi ndugu zangu, nashukuru sana, lakini nimalizie kwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye anayetoa ufalme. Ndugu zangu, aya hii kawapeni moyo wale wote ambao walikuwa wanatamani kumuona Abdulkadir ndio mwakilishi wao. Aya hii kawatie moyo, na insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa viongozi akitaka yeye. Ndugu zangu, uongozi anayetoa ni Mwenyezi Mungu, uongozi anayebariki ni Mwenyezi Mungu. Twendeni tukawatie moyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi wanasema watatiki kwa Chama cha Mapinduzi? Mbona wengine siwaoni? Nyosheni, nyosheni, nyosheni hapa katikati. Tunyoshe, tunyoshe, tunyoshe. Ndugu zangu, tunyoshe. Wangapi wanasema watampa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi watampa mbunge wetu? Wangapi watampa diwani? Sasa ndugu zangu, nawaombeni sana kwa ukubwa huu, Oktoba tujitokeze kwa wingi tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan, Sikuzani Chikambo na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Sasa niombe kumleta mwali wetu mgombea ubunge wa jimbo hili, ndugu zanguni, Tunduru Kaskazini. Kwa mara ya kwanza tumepata bahati ya kuletewa mgombea ubunge mwanamke toka kuzaliwa kwa dunia hii. CCM oye! Amwoni kwamba mna bahati. Mgombea urais ni nani? Mwanamke.
Miaka mitatu kafanya mambo makubwa sana, na sasa ameletewa mwanamke mwenzake, hawezi kumsapoti, hawezi kumsikiliza. Mama Chikambo, karibu.
CCM safi na Makambale safi! Kina mama tunaweza tuwezi. Ndugu mgeni rasmi ambaye pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu, viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki nimezingatia. Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata hii ya Namakambale, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Sikudhani Yasini Chikambo. Mimi ndo mgombea wa ubunge kwa jimbo la Tunduru Kaskazini kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, awali ya yote, kwanza na mimi napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia afya njema na kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba pia niwashukuru na nyie. Ninafahamu tuliopo hapa ni watu wazima, na kama watu wazima kila mmoja ana majukumu yake, lakini mmepata muda mkaona bora mje muhudhurie katika mkutano huu kwa ajili ya kutusikiliza wagombea na hususa tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM safi! Ndugu wajumbe, tarehe 4 tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuomba kura kwenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kura za maoni. Maelezo mengi yameelezwa na viongozi waliotangulia. Tulikuwa watano, lakini baada ya tarehe 4 sisi chama chetu cha Mapinduzi kupitia takwa letu la kanuni ibara ya 8 linatutaka baada ya kura za maoni tuende kwenye mikutano yetu kwa wanachama wetu kwa ajili ya kumaliza tofauti zetu. Kama nilivyosema, tulikuwa watano na ni wazi kila mtu alikuwa na watu wake, na ili kumaliza tofauti ni lazima turudi tena tukutane ili tumalize tofauti. Tumefanya hivyo kwa upande wa madiwani, lakini tumefanya hivyo kwa upande wa wabunge. Tulikuja tukafanya kikao, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Wadali wakati ule wagombea wenzake walikuwepo. Mimi wagombea wangu wa ubunge hawakujaliwa kukutana katika mkutano ule. Lakini kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu naomba leo nimshukuru sana kijana wangu Abdulkadir. Mmemuona mbele yenu, amekuja kusema neno la kumaliza tofauti zetu. Lakini ameenda mbali zaidi, ameeleza mwenyewe kwa mdomo wake kwamba 2020 mimi mama yake Sikudhani Chikambo nilishinda kwa kura nyingi, lakini sikuteuliwa. Na naomba niwape faida wanachama, nyie mnaonisikiliza, lakini ujumbe ufike kwa wengine. Kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Kura za maoni ni njia tu ya kuonyesha kuelekea kwenye vikao vya uteuzi, na ushuhuda mmeuona. Lakini tulipomaliza vikao vinaendelea kukaa. Kwa bahati nzuri, kwa wakati huu Mwenyezi Mungu amejalia kikao cha halmashauri kuu kuniteua mimi. Niendelee kusema wala si kwa mapenzi yangu wala kwa ujanja wangu, bali ni kwa mapenzi yake. Na tunaamini kila kitu kina mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana wakati ule haukuwa wakati sahihi kwangu. Kwa hiyo wakati huu nimeteuliwa. Nimekuja mbele yenu kwa mara nyingine na huu msafara wa viongozi wa chama kwa ngazi zote kuja kuomba ridhaa yenu ya kuendelea kuamini viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Na Makambale safi! Lakini kabla sijasema, Neno kubwa la kuwaomba kura. Maeneo yote ninayokwenda natamani kuambia watu uzoefu wangu ili kuwapa matumaini kwamba wanayemchagua ni mtu sahihi kwa kuwakilisha jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Kupitia wanachama wenzangu, wakati nilieleza nimeshika nafasi mbalimbali ndani ya chama. Mimi ni sehemu ya Namakambale, tumekuja kufanya mikutano mingi ya ndani na mikutano ya hadhara kupitia viongozi wetu wa chama. Nimewahi kuwa katibu wa UWT wa wilaya, sio nafasi ndogo. Ukiwa katibu wa UWT wa wilaya, moja kwa moja wewe unakuwa mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nimekuwa diwani wa viti maalumu. Mimi nikiwa diwani wa Katole kata hii ilikuwa na marehemu Mzee Kambutu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa diwani mwenzangu katika baraza lile, lakini baadaye pia nilichaguliwa mimi kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Na nyinyi mnafahamu baraza la madiwani halina tofauti yake na bunge, kwamba baraza ni dogo, bunge linajadili mambo ya nchi nzima. Kwa hiyo nilipata bahati hiyo. Nimesema niwaambie kwa kuondoa hofu kwamba mnayemchagua kwa sasa ni mtu sahihi, mtakayemchagua kwa sasa ni mtu sahihi kwa ajili ya kwenda kuwakilisha jimbo hili la Tunduru Kaskazini. Na Makambale safi. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi nimekuwa mbunge wa viti maalumu 2015, 2020. Wale waliokuwa wanafuatilia vyombo vya habari wamesikia nikiwa naeleza changamoto mbalimbali za jimbo letu na hususa wilaya yetu ya Tunduru, kwa sababu sisi tuna wilaya moja, tuna baraza moja la madiwani, lakini tuna majimbo mawili. Kwa hiyo nimeyasema haya kwamba mkinichagua mimi, mkinipa kura nyingi, hamtokosea. Lakini nimesema swala la uteuzi, wako wenzetu wanataka kupitia upepo wetu wa ndani ya chama kusema maneno yasiyo sahihi. 2020 walikuja wakasema kwamba Chama cha Mapinduzi wamejichanganya, waliomtaka watu hawakumpa, walimtaka mama hawakumteua, waliyasema hayo. Lakini na leo wamerudi tena kwenye mikutano yao wanasema hayo. Sasa hao sio watu wa kuwasikiliza, ni watu wa kuwapuuza. Tumeeleza mfumo mzuri wa namna ya kupata wagombea kwenye chama chetu, lakini ukienda kwa wao hata kura za maoni hawana. Ni chama cha wabinafsi ambapo kila siku unaona mgombea yule yule mmoja. CCM safi. Nimesema niyaeleze hayo, lakini kama mgombea tunayo pale ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kupitia ilani iko miradi mbalimbali ambayo itatekelezwa katika kata yetu, wameeleza pale. Miongoni mwa vitu ambavyo wamevieleza ni pamoja na upimaji na kuandaa hati za kimila 5,000. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu huo wa kuandaa hati za kimila. Lakini nyie mnafahamu faida ya kuwa na hati za kimila, na nafikiri watakuwa wameboresha zaidi, kwa sababu huko nyuma nimesikia hapa kuna watu tayari walishapata, lakini kwa wakati huu watakuwa wameboresha. Ukipata hati ambayo imeboresha itakupa wewe uwezo hata wa kuweka dhamana kwenye mabenki kwa ajili ya kukopa. Kwa hiyo watakapokuja kwa ajili ya zoezi hilo, naomba sisi wanachama na wananchi wote tutoe ushirikiano na Makambale safi. Lakini mambo mengi nimesema yameelezwa, na ninafahamu kupitia ilani yetu inaeleza miradi mbalimbali, miradi ya elimu, miradi ya maji, miradi ya afya na mambo mengi yanaelezwa kupitia ilani yetu. Lakini vipo vitu ambavyo vimetekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu, ikiwemo ujenzi wa sekondari ya kata. Hapa tulikuwa hatuna, lakini tumepata. Lakini kuna mradi mkubwa wa maji ambao unatekelezwa hapa haujakamilika. Lakini ninaamini mkitupa kura nyingi sisi Ile miradi viporo yote inakwenda kutekelezwa na serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi na Makambale safi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Diwani amesema kuhusiana na mkondo wa shule. Na mimi nafahamu kama shule inakuwa na watoto wengi, hata kwa ufundishaji pia ni shida. Kwa naahidi mbele yenu kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani, twende tukapeleke hiyo kero kuona uwezekano wa kuongezewa mkondo wengine kwa faida ya wanafunzi wetu. CCM safi! Kwa hiyo nimesema niaseme, lakini kuna swala la umeme. Kuna swala la umeme, tunashukuru serikali yetu umeme upo, lakini inawezekana kwenye vitongoji haujafika, na kwenye vitongoji watu wanatamani umeme ufike. Hapa napozungumza tayari kuna vitongoji 17 ambavyo tutaanza navyo. Tunavyo vitongoji vingi, lakini ni lazima uwe na malengo, uwe na vipaumbele. Tutavifikia vyote, lakini kwa kuanzia hivi vitongoji 17. Niendelee kusema, endeleeni kuchagua Chama cha Mapinduzi ili tuende tukatekeleze haya. Lakini jambo jingine ambalo naweza niliseme ni swala la mikopo ya kina mama, vijana na walemavu. Halmashauri ya wilaya Tunduru kupitia bajeti yake kila mwaka inatakiwa kutenga 10% kwa ajili ya kuwakopesha wanawake, vijana na walemavu. Mikopo hii kule nyuma ilikuwa inapitia halmashauri, lakini ikaonekana halmashauri udhibiti wake ni mdogo wa kufuatilia hata madeni, na inawezekana wakati mwingine hata wataalamu wengine walikuwa wanaanzisha vikundi, watu wanaamini wamepata kina mama, kumbe wamepata watumishi wale wale. Sasa serikali ina macho, ikaona kwamba yako mapungufu yaliyopo kupitia hili zoezi, ikaona ni bora sasa tupeleke benki, watu wakitaka kuomba waombe kupitia maendeleo ya jamii, lakini pesa itolewe na benki kwa masharti mbalimbali. Sasa mimi kama sehemu ya mwanamke na kama sehemu ya mkazi wa jimbo hili la Tunduru Kaskazini na kijiji hiki cha Namakambale, nimegundua ziko taratibu ambazo sio sahihi na pengine ni ngumu kwa kina mama kuwawezesha kupata mikopo. CCM safi! Yaani unaweza kuomba mkopo leo, mara kafungua akaunti, mara kalete hiki, mara kamlete mtoto wako, mara mtoto atoshi, mara kamlete mume wako. Uongo kweli? Sasa jambo hili kwa kuwa na mimi ni sehemu ya wanawake, nimesema sasa mmepata mwarobaini. Kupitia vikao vya halmashauri nitakwenda kulisema hili, lakini sitoishia hapo. Bahati nzuri mimi mwenzenu wa kuambia nao, ninakwenda kumwambia Mama Samia kwamba mama, nia yako njema kuwasaidia wakina mama, lakini punguza masharti. CCM safi! Kwa sababu tunapoomba mkopo tunakuwa na malengo yetu. Sasa ukimchelewesha mtu inakuwa mtihani, na tunafahamu na wala haina ubishi. Kwenye hizi familia sisi akina mama ndio namba moja kwa maana ya utekelezaji wa majukumu yetu. Mtoto mwingine anaogopa hata kumfikia baba, lakini kwa mama anafika. Sasa mimi kama mama niwaambie akina mama wenzangu na akina baba, tutakwenda kuhakikisha tunaishauri serikali wapunguze masharti ili tupate mikopo. Lakini niwaombe pia kina mama, tukipata mikopo tukumbuke pia na kurejesha. Ninavyo hapa vikundi ambavyo mimi nafahamu, niseme nisiseme, vimefika mpaka mahakamani. Sasa ukipata mkopo manake unatakiwa ulipe apate na mwingine. Kwa hiyo niwaombe akina mama wenzangu na akina baba, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha changamoto hizo zinaondolewa, kwa sababu hii mikopo ya serikali ina unafuu. Mwisho wa siku akina mama wanakwenda kwenye vibanda umiza, wakienda kukopa kule, pengine baba hajui, umekuja sebuleni umepiga picha, kuna makochi, kuna TV, baba hana habari.
Umeshindwa kurejesha, vitu vinakuja kuchukuliwa. Uongo kweli? Kwa hiyo niseme ni lazima tutafute njia ya kuwasaidia wakina mama. Kina mama safi, kina mama tunaweza, tuwezi? Jamani, mpaka hapa mjaniamini mama mwenzenu? CCM safi. Lakini naomba jambo nyingine nizungumze kwa haraka haraka na kwa ajili ya muda. Kuna swala la mfumo wa stakabadhi ghalani. Wako wenzetu wanapita kupotosha watu, lakini mimi naomba niseme mimi ni muumini wa mfumo wa stakabadhi ghalani, na kule nyuma hata nikiwa mbunge niliwahi kusemea, kwa sababu wakati ule watu walikuwa wanatoka kwenye maeneo yetu, anakuja kufuata hela pale mpaka mwezi hajapata hela yake. Uongo kweli? Lakini kwa kiasi fulani serikali sikivu imefanya maboresho. Inawezekana ndani ya wiki kama hakuna tofauti zingine, aidha ya kudoda akaunti yako, basi ndani ya wiki moja hela inakuwa imepatikana. Lakini kama hiyo haitoshi, tunasema bado kama wiki moja ni nyingi, tunaendelea kwenda kuishauri serikali ndani ya masaa 48 mkulima au amepata pesa yake. CCM safi. Sasa mnawasikia wanapinga huu mfumo. Kwanza wengine hata mashamba hawana, walikuja na mabegi kuja kuomba ubunge, wakikosa huko wanarudi tena, hata mashamba hawana, hawawezi kuwa na uchungu na wakulima. Mimi ni mkulima wa korosho, mkulima wa mpunga wa mahindi, na mnafahamu zao kubwa la kibiashara katika wilaya yetu ni mpunga pamoja na hayo mazao mengine. Lakini Abdulkadir amegusa hapa swala la mbaazi, wengine wakawa wanagoma. Naomba niseme kwamba inawezekana pengine mwaka huu soko alikuwa zuri wala haina ubishi, lakini sio vizuri tu kuiangalia leo. Kumbuka na tulikotoka, ndio maisha yanapotaka. Ila kwa sababu masuala ya hela, hela haitoshi, kila mtu anatamani kila wakati bei iongezeke, na kwa kuwa ni mazao ambayo yanahusika na dunia, mbaazi wanalima katika nchi nyingi. Mimi niseme kwa jitihada za Mama Samia ataendelea kuhakikisha mazao yetu ya kibiashara yanapata soko. Lakini la mwisho niseme kila mmoja hapa ni muhimu kwa mwenzake. Wewe unaweza kulijua jambo, mwingine analijua, wewe ulijui. Na naomba kwenye hili niwape mfano mmoja. Kuna siku moja amekuja stendi anakutana na kichaa kama vile alivyokutafuta, naomba shilingi 100, naomba shilingi 100. Unaona ukifuata na vichaa wakati mwingine unaona usumbufu, si ndio jamani? Akamwambia naomba shilingi 100, akamdai yule mama, yule baba mpaka akatoa shilingi 100. Alipompa hela akamwambia naomba usisafiri na gari hii. Anamkimbilia usisafiri na gari hii. Yule akajiuliza, nimempa hela lakini ananiambia nisisafiri na gari hii. Akaenda kwenye mabasi akailisha safari. Ilipokuja saa 7 mchana, wakati ule hata simu hatuna, akasikia tangazo, basi lile ambalo alitaka asafirie yeye limeingia mtoni na watu wote wamekufa. Jamani, nikisema kila mtu ni muhimu kwa mwenzake, nasema ukweli, nasema uongo? Kwa hiyo sisi wote tuliopo hapa, kila mmoja ni muhimu kwa mwenzake. Tuendelee kushauriana, tuendelee kuheshimiana. Lakini la mwisho, napiga magoti kwa ajili ya kuomba kura. Naomba kura za Chama cha Mapinduzi. Naomba kura kwa Mheshimiwa Diwani wa Dali. La ya kumchagua huyu diwani, la bahati nzuri katibu, katika kata ambazo hazijawahi kupoteza nafasi ya udiwani ni pamoja na kata hii. Yaani hao watashindana ndani ya CCM, lakini wakitoka nje ya CCM wanakuwa wamoja. Hawajawahi kuchumia kwenye historia yangu, sijawahi kusikia nyinyi mmechagua upinzani. Kwa hiyo mumpe Mheshimiwa Wadali. Mnapompa huyu, sisi wana CCM tuna vikao vyetu vya chama. Mkipa mtu mwingine akija kula ataonekana kama mdudu wa kuuma, na atashauriana na nani? CCM safi. Lakini mnipe kula mimi, mumpe kula Mheshimiwa Rais. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawapenda sana.
Sikuzani Chikambo oye! Ndugu zangu wana Makambale, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, kura zote za ubunge kwa ndugu yetu Sikuzani Yasini Chikambo, kura za urais kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kura za udiwani kwa ndugu yangu Wadali. CCM oye! Naombeni mwisho kabisa niwapenda.